Bwana kwaya.
Hata walipokaribia Yerusalemu na kufika Bethfage katika mlima Mzaituni, ndipo Yesu alipotuma wanafunzi wawili akawaambia, enendeni mpaka kijiji kinachowakabili, na mara mtaona punda amefungwa na mwanapunda pamoja naye. Wafungueni mniletee. Na kama mtu akiwaambia neno, semeni Bwana ana haja nao, na mara hao atawapeleka. Na haya yote yamekuwa ili litimie neno lililonenwa nabii akisema, mwambieni binti Sayuni, tazama mfalme wako anakuja kwako, mpole, naye amepanda punda na mwana punda, mtoto wa punda. Wale wanafunzi wakaenda zao, wakafanya kama yule punda na mwana punda, wakaweka nguo zao juu yao, naye akaketi juu yake. Watu wengi katika ule mkutano wakatandaza nguo zao njiani, na wengine wakakatakata matawi ya miti wakatandaza njiani. Na mkutano waliotangulia na wale waliofuata wakapaza sauti wakisema, Hosana mwana wa Daudi, ndiye mbarikiwa yeye ajaye kwa jina la Bwana. Hosana juu mbinguni. Hata alipoingia Yerusalemu, mji wote ukataharuki. Watu wakasema, ni nani huyu? Makutano akasema, huyu ni yule nabii Yesu wa Nazareti ya Galilaya. Na hili ndilo neno la Bwana.
Sifa kwako, ee Bwana.
Ndugu zangu, tumeingia katika Juma Kuu ambapo tunatafakari kuhusu mateso, kifo na ufufuko wake Kristo. Tunaanzia leo kwa kuingia Yerusalemu kwa shangwe. Tunajiandaa kuweza kukumbana na mauti yake Kristo. Tutafakari kuhusu maisha aliyoyatoa kwa ajili yetu sisi na sisi sadaka tunayojitoa kwa ajili yake na kanisa lake na familia zetu. Tuombe basi Mungu tunapoingia katika maandamano haya, tuingie Yerusalemu, tumkabidhi Kristo mizigo yetu, tumkabidhi matatizo yetu na furaha zetu, ili aweze kutawala, nasi tuweze kusema Hosana mwana wa Daudi, ndiye mfalme aliyebarikiwa anayekuja kuwakomboa watu. Tuandamane kwa amani.
Makuu wa sikukuu hii ya Matawi, ambapo tunakumbuka Kristo alipoingia Yerusalemu kama mshindi. Alijitangaza mfalme. Watu walimtambua kwamba ni mtu mwenye ukuu. Waliweza kumwimbia hosana kwa sababu walimuona yeye amekuja kuwa mwokozi. Sisi nasi tunaalikwa kuweza kumwalika kwetu aweze kuwa mwokozi wa maisha yetu, aweze kulinda familia zetu na wale wote ambao tunaishi nao. Katika ibada hii ya misa tunaungana na jopo la makatekista nao misa kwa ajili ya roho ya marehemu Joseph Masudi Ibrahimu. Pia katika ibada hii ya misa ningependa kuomba kwa ajili ya padri mwenzetu ambaye alifariki juzi. Tulisoma naye darasa moja, Padri Patrick Mbugua. Sisi nasi kila mmoja wetu ana nia ambayo angelipenda kumtolea Mungu katika ibada hii ya misa. Tujumuishe nia hizo nimekwisha kuzisoma na zile tulizo nazo sisi wenyewe. Ili basi tusaidishe kuadhimisha ibada hii takatifu, tuje kwanza dhambi zetu. Namuungamia Mungu Mwenyezi. Mungu Mwenyezi atuhurumie, atusamehe dhambi zetu, atufikishe kwenye uzima wa milele. Tuombe. Ee Mungu Mwenyezi wa milele, ulitaka Mwokozi wetu atoe mwili na kuteswa msalabani ili wanadamu apate kufuata mfano wa unyenyekevu wake. Utujalie kwa wema wako tuweze kuwa na uvumilivu kama yeye na tustahili kushiriki ufufuko wake. Naomba hayo kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo mwanao, anayeishi na kutawala naye katika umoja wa Roho Mtakatifu Mungu daima na milele. Tusikilizwe masomo.
Pamoja naye. Huyu ni mfano wa Yesu aliyevumilia yote kutukomboa sisi. Ni somo katika kitabu cha Nabii Isaya sura ya 50 aya ya 4 hadi aya ya 7.
Bwana Mungu amenipa ulimi wao wafundishwao, nipate kujua jinsi ya kumtegemeza kwa maneno yeye aliyechoka. Huniamsha asubuhi baada ya asubuhi. Huniamsha sikio langu lipate kusikia kama watu wafundishwao. Bwana Mungu amelizibua sikio langu, wala sikuwa mkaidi, wala sikurudi nyuma. Naliwatolea wapigao mgongo wangu na wang'oao ndevu mashavu yangu. Sikuficha uso wangu usipate fezea na kutemewa mate. Maana Mungu atanisaidia. Kwa sababu hiyo sikutahayari. Kwa sababu hiyo nimekaza uso wangu kama gumegume, nami najua ya kuwa sitaona haya.
Neno la Bwana.
Wote hao uniponya wakitikisa vichwa vyao, husema, umtegemee Bwana na amponye, na amwokoe sasa, maana apendezwa naye.
Ee Mungu wangu, fanya haraka kunisaidia.
Aliye Mungu milele alijishusha akawa mwanadamu hata kufa msalabani, lakini Mungu alimtukuza. Ni somo katika waraka wa Mtume Paulo kwa Wafilipi sura ya 2 aya ya 6 hadi aya ya 11.
Yesu mwanzo alikuwa yuna na namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatwaa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa wanadamu. Tena alipoonekana ana umbo kama mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti, na mauti ya msalaba. Kwa hiyo tena Mungu alimwazimisha mno, akamkirimia jina lile lipitalo kila jina, ili kwa jina la Yesu kila goti lipigwe, la vitu vya mbinguni na vya duniani na vya chini ya nchi, na kila ulimi ukiri ya kuwa Yesu Kristo ni Bwana, kwa utukufu wa Mungu Baba.
Neno. Somo la Injili. Historia ya mateso ya Bwana. Ni Injili ya Mathayo sura ya 26 aya ya 14 hadi sura ya 27 aya ya kwanza hadi aya ya 66. Tusimame wote.
Mmoja wa wale thenashara, jina lake Yuda Iskariote, aliwaendea wakuu wa makuhani akasema,
Ni nini mtakachonipa nami nitamsaliti kwenu?
Wakampimia vipande 30 vya fedha. Tokea wakati huo akawa akitafuta nafasi apate kumsaliti. Hata siku ya kwanza ya mikate isiyotiwa chachu, wanafunzi wake wakamwendea Yesu wakamwambia,
Ni wapi utakapo tukuandalie uile Pasaka?
Akasema,
Enendeni mjini kwa mtu fulani mkamwambie, Mwalimu asema, majira yangu ni karibu, kwako nitafanya Pasaka pamoja na wanafunzi wangu.
Wanafunzi wakafanya kama Yesu alivyoagiza, wakaiandaa Pasaka.
Basi kulipokuwa jioni, aliketi chakulani pamoja na wale tenashara. Nao walipokuwa wakila, alisema.
Amin nawaambia, mmoja wenu atanisaliti.
Wakahuzunika sana, wakaanza kumuuliza mmoja mmoja.
Ni mimi Bwana?
Ni mimi Bwana?
Akajibu akasema.
Yeye aliyetia mkono wake pamoja nami katika kombe ndiye atakayenisaliti. Mwana wa Adamu anaenda zake kama ilivyoandikwa, lakini ole wake mtu yule ambaye amsaliti Mwana wa Adamu. Ingekuwa heri kwake mtu yule kama asingelizaliwa.
Yuda yule mwenye kumsaliti akajibu akasema.
Ni mimi Rabi?
Akamwambia.
Wewe umesema.
Nao walipokuwa wakila, Yesu alitwaa mkate, akabariki, akaumega, akawapa wanafunzi wake, akasema.
Twaeni mle, huu ndio mwili wangu.
Akakitwaa kikombe, akashukuru, akawapa akisema.
Nyweni nyote katika hiki, kwa maana hii ndiyo damu yangu ya agano, imwagikayo kwa ajili ya wengi kwa ondoleo la dhambi. Lakini nawaambieni, sitakunywa kabisa tangu sasa uzao wa mzabibu hata siku ile nitakapokunywa pamoja nanyi katika ufalme wa Baba yangu.
Nao walipokwisha kuimba, wakatoka nje kwenda mlima wa Mizeituni. Ndipo Yesu akawaambia.
Ninyi nyote mtachukizwa kwa ajili yangu usiku huu, kwa kuwa imeandikwa, watampiga mchungaji na kondoo wa kundi watatawanyika. Lakini baada ya kufufuka kwangu nitawatangulia kwenda Galilaya.
Petro akajibu akamwambia.
Wajapochukizwa wote kwa ajili yako, mimi sitachukizwa kamwe.
Yesu akamwambia.
Amin nakwambia wewe, usiku huu kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu.
Petro akamwambia.
Ijaponipasa kufa nawe, sitakukana kamwe.
Na wafuasi wote wakasema vivyo hivyo. Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemane, akawaambia wanafunzi wake.
Ketini hapa hata niende kule nikaombe.
Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. Ndipo akawaambia.
Roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema.
Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki nikiepuke, walakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala, akamwambia Petro.
Je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema.
Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke, nisipokinywa, mapenzi yako yatimizwe.
Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. Akawaacha tena, akaenda akaomba mara ya tatu, akisema maneno yale yale. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia.
Laleni sasa mpumzike. Tazama sasa saa inakaribia, na Mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi. Ondokeni twende Mzeituni. Tazama, yule anayenisaliti amekaribia.
Basi alipokuwa katika kusema, tazama, Yuda mmoja wa wale tenashara akaja, na pamoja naye kundi kubwa wenye panga na marungu.
Wametoka kwa wakuu wa makuhani na wazee wa watu. Na yule mwenye kumsaliti akisema,
Nitakayembusu huyo ndiye, mkamateni.
Mara akamwendea Yesu akasema,
Salamu Rabi.
Akambusu. Yesu akamwambia,
Rafiki, fanya ulilolijia.
Wakaenda wakanyosha mikono yao wakamkamata Yesu. Na tazama, mmoja wao waliokuwa pamoja na Yesu akanyoosha mkono wake, akaufuta upanga wake, akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio. Ndipo Yesu akamwambia,
Rudisha upanga wako mahala pake, maana wote waushikao upanga atawaangamiza kwa upanga. Ama wadhani ya kuwa mimi siwezi kumsihi Bwana Baba yangu, naye ataniletea sasa hivi zaidi ya majeshi 12 wa malaika? Yatimizwe basi maandiko ya kwamba yule hivyo ndivyo ilivyompasa kujiri.
Saa ile Yesu akawaambia makutano,
Je, mmetoka kama mnamkamata mnyang'anyi mwenye panga na rungu, wenye panga na marungu ili kunishika? Kila siku niliketi hekaluni nikifundisha, msinikamate.
Lakini haya yote yamekuwa ili maandiko ya manabii yatimizwe. Ndipo wanafunzi wote wakamwacha wakakimbia. Nao waliomkamata Yesu wakampeleka kwa Kayafa kuhani mkuu, walikokuwa wamekutanika waandishi na wazee. Na Petro akamfuata kwa mbali mpaka behewa ya kuhani mkuu, akaingia ndani, akaketi pamoja na watumishi auone mwisho. Basi wakuu wa makuhani na baraza yote wakatafuta ushuhuda wa uongo juu ya Yesu wapate kumuua, wasiuone, ingawa walitokea mashahidi wa uongo wengi. Hata baadaye wawili wakatokea wakasema,
Huyu alisema, naweza kulivunja hekalu la Mungu na kulijenga kwa siku 3.
Kisha kuhani mkuu akasimama akamwambia,
Jibu neno, hawa wanakushuhudia nini?
Lakini Yesu akanyamaza. Kuhani mkuu akamwambia,
Nakuapisha kwa Mungu aliye hai, utuambie kama wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu.
Yesu akamwambia,
Wewe umesema, lakini nawaambieni, tangu sasa mtamwona Mwana wa Adamu ameketi mkono wa kuume wa nguvu, akija juu ya mawingu ya mbinguni.
Ndipo kuhani mkuu akararua mavazi yake akisema,
Amekufuru. Tuna haja gani tena ya mashahidi? Tazameni sasa, mmesikia hiyo kufuru yake. Mwaonaje ninyi?
Wakajibu wakasema,
Imempasa kuuawa.
Ndipo wakamtemea mate ya uso, wakampiga makonde, wengine wakampiga makofi wakisema,
Ewe Kristo, tuambie, ni nani aliyekupiga?
Na Petro alikuwa ameketi bewani, kijakazi mmoja akamwendea akasema,
Wewe nawe ulikuwapo pamoja na Yesu wa Galilaya.
Akakana mbele ya wote akisema,
Sijui usemalo.
Naye alipotoka nje hata ukumbini, mwanamke mwingine alimuona, akawaambia watu waliokuwako huko,
Huyu alikuwapo pamoja na Yesu Nazareti.
Akakana tena kwa kiapo,
Simjui mtu huyu.
Punde kidogo Wale waliohudhuria wakamwendea wakamwambia Petro,
hakika wewe nawe u mmoja wao, kwa sababu hata usemi wako wa kutambulisha.
Ndipo akaanza kulaani na kuapa akisema,
simjui mtu huyu.
Na mara akawika jogoo. Petro akalikumbuka lile neno la Yesu alilolisema, kabla ya kuwika jogoo utanikana mara tatu. Akatoka nje akalia kwa majonzi. Na ilipokuwa asubuhi, wakuu wa makuhani wote na wazee wafanya shauri juu ya Yesu wapate kumuua. Wakamfunga, wakamchukua, wakampeleka kwa Pilato aliyekuwa liwali. Kisha Yuda yule mwenye kumsaliti alipoona ya kuwa amekwisha kuhukumiwa, alijuta, akawarudisha wakuu wa makuhani na wazee vile vipande 30 vya fedha, akasema,
nalikosa nilipoisaliti damu isiyo na hatia.
Wakasema,
basi haya yatupasani sisi? Yaangalie haya wewe mwenyewe.
Akavitupa vile vipande vya fedha katika hekalu, akaondoka, akaenda akajinyonga. Wakuu wa makuhani wakavitwaa vile vipande vya fedha, wakasema,
si halali kuviweka katika sanduku ya sadaka, kwa kuwa ni kima cha damu.
Wakafanya shauri, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi liwe mahali pa kuzika wageni. Kwa hiyo konde lile huitwa konde la damu hata leo. Ndipo likatimia neno lililonenwa na nabii Yeremia akisema, wakavitwaa vipande 30 vya fedha, kima chake aliyetiwa kima, ambaye baadhi ya Waisraeli walimtia kima, wakavitumia kwa kununua konde la mfinyanzi, kama Bwana alivyoniagiza. Naye Yesu akasimama mbele ya liwali. Liwali akamuuliza akasema,
wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Yesu akamwambia,
wewe wasema.
Lakini aliposhtakiwa na wakuu wa makuhani na wazee, hakujibu hata neno. Ndipo Pilato akamwambia,
husikii ni mambo mangapi wanaokushuhudia?
Asimjibu hata neno moja, hata liwali akastaajabu sana. Basi wakati wa sikukuu, liwali desturi yake huwafungulia mkutano mfungwa mmoja waliyemtaka. Basi palikuwa na mfungwa mashuhuri siku zile aitwaye Baraba. Basi walipokutanika, Pilato akawaambia,
mnataka niwafungulie yupi? Yule Baraba au Yesu aitwaye Kristo?
Kwa maana alijua ya kuwa wamemtoa kwa usuda. Na alipokuwa ameketi juu ya kiti cha hukumu, mkewe alimpelekea mjumbe kumwambia,
usiwe na neno na yule mwenye haki, kwa sababu nimeteswa mengi leo katika ndoto kwa ajili yake.
Nao wakuu wa makuhani na wazee wakawashawishi makutano ili wamtake Baraba na kumwangamiza Yesu. Basi liwali akajibu akawaambia,
mnataka niwafungulie yupi katika hawa wawili?
Wakasema,
Baraba.
Pilato akawaambia,
basi nimtendeje Yesu aitwaye Kristo?
Wakasema wote,
Asulubiwe.
Akasema,
kwani ni ubaya gani alioutenda?
Wakazidi sana kupiga kelele wakisema,
na asulubiwe.
Basi Pilato alipoona ya kuwa hafai lolote, bali ghasia inazidi tu, akatwaa maji, akanawa mikono yake mbele ya mkutano akisema.
Mimi sina hatia katika damu ya mtu huyu mwenye haki. Yaangalieni haya ninyi wenyewe.
Watu wote wakajibu wakasema.
Damu yake na iwe juu yetu na juu ya watoto wetu.
Ndipo akawafungulia Baraba, na baada ya kumpiga Yesu mijeledi akamtoa ili asulubiwe. Ndipo askari waliwali wakamchukua Yesu ndani ya praitorio, wakamkusanyikia kikosi kizima, wakamvua nguo, wakamvika vazi jekundu, wakasokota taji ya miiba, wakaiweka juu ya kichwa chake, na mwanzi katika mkono wake wa kuume. Wakapiga magoti mbele yake, wakamdhihaki wakisema.
Salamu, mfalme wa Wayahudi.
Kisha wakamtemea mate, wakautwaa ule mwanzi, wakampigapiga kichwani. Walipokwisha kumdhihaki, wakalivua lile vazi, wakamvika mavazi yake, wakamchukua kumsulubisha. Hata walipokuwa wakitoka, wakamwona mtu Mkirene, jina lake Simoni. Huyu wakamshurutisha auchukue msalaba wake. Na alipofika mahali paitwapo Golgotha, yaani fuvu la kichwa, wakampa kunywa divai iliyochanganyika na nyongo. Lakini yeye alipoionja hakutaka kunywa. Walipokwisha kumsulubisha, waligawa mavazi yake wakipiga kura, ili litimie neno lililonenwa na nabii, waligawa nguo zangu kati yao, na juu ya vazi langu walipiga kura. Wakaketi wakamlinda huko. Wakaweka juu ya kichwa chake mashtaka yake yaliyoandikwa, huyu ni Yesu mfalme wa Wayahudi. Wakati huo huo wanyang'anyi wawili wakasulubiwa pamoja naye, mmoja mkono wake wa kuume na mmoja mkono wake wa kushoto. Nao waliokuwa wakipita njiani wakamtukana, wakitikisatikisa vichwa vyao wakisema,
Ewe mwenye kulivunja hekalu na kulijenga kwa siku tatu, jiokoe nafsi yako, ukiwa ndiwe mwana wa Mungu, shuka msalabani.
Kadhalika na wale wakuu wa makuhani wakamdhihaki pamoja na waandishi na wazee wakisema,
Aliokoa wengine, hawezi kujiokoa mwenyewe. Yeye ni mfalme wa Israeli, na ashuke sasa msalabani, nasi tutamwamini. Amemtegemea Mungu, na amwokoe sasa kama anamtaka, kwa maana alisema, mimi ni mwana wa Mungu.
Pia wale wanyang'anyi waliosulubiwa pamoja naye walimshutumu vile vile. Basi tangu saa 6 palikuwa na giza juu ya nchi yote hata saa 9. Na kama saa 9 Yesu akapaza sauti yake kwa nguvu akisema,
Eloi, Eloi, lama sabachthani,
yaani
Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Na baadhi yao waliohudhuria waliposikia walisema,
Huyu anamwita Eliya.
Mara mmoja wao akaenda mbio, akatoa sifongo, akaijaza siki, akaitia juu ya mwanzi, akamnywesha. Wale wengine wakasema,
Acha, Kuja kumwokoa.
Naye Yesu akiisha kupaza sauti tena kwa nguvu, akaitoa roho yake. Wakristo wote tupige magoti.
Hapo ilikuwa saa 6, kukawa giza juu ya nchi yote hata saa 9. Jua lilipungua nuru yake, pazia la hekalu nalo likapasuka katikati, na Yesu akalia kwa sauti kubwa
akisema, Baba,
Alipokwisha kusema hayo, Bwana Yesu alikata roho. Yaliyotokea yule akida alipoona, alimtukuza Mungu akisema, hakika mtu huyu kweli alikuwa ni mwenye haki.
Akisema,
Yesu asiye na dhambi wala kosa lolote, yule umehukumiwa kwa ajili ya dhambi zetu. Yesu wangu nikumbuke utakapoingia katika ufalme wako. Yesu wangu nakuomba unikumbuke.
Mame, tuketi. Natazama, pazia la hekalu likapasuka vipande viwili toka juu hata chini, nchi ikatetemeka, miamba ikapasuka, makaburi yakafunuka, ikainuka miili mingi ya watakatifu waliolala, nao wakiisha kutoka makaburini mwao Baada ya kufufuka kwake, wakauingia mji mtakatifu, wakawatokea wengi. Basi yule akida na hao waliokuwa pamoja naye wakimlinda Yesu, walipoona tetemeko la nchi na mambo yaliyofanyika, wakaogopa sana, wakisema,
Hakika huyu alikuwa mwana wa Mungu.
Palikuwa na wanawake wengi pale wakitazama kwa mbali. Hao ndio waliomfuata Yesu toka Galilaya na kumtumikia. Miongoni mwao alikuwamo Mariamu Magdalene na Mariamu mama yao Yakobo na Yusufu na mama yao wana wa Zebedayo. Hata ilipokuwa jioni, akafika mtu tajiri wa Arimathaya, jina lake Yusufu, naye mwenyewe alikuwa mwanafunzi wa Yesu. Mtu huyu alimwendea Pilato akauomba mwili wa Yesu. Ndipo Pilato akaamuru apewe. Yusufu akautoa mwili, akauzongazonga katika sanda ya kitani safi, akauweka katika kaburi lake jipya alilokuwa amelichonga mwambani, akavingirisha jiwe kubwa mbele ya mlango wa kaburi, akaenda zake. Na pale walikuwapo Mariamu Magdalene na Mariamu yule wa pili wameketi kulielekea kaburi. Hata siku ya pili, ndiyo iliyo baada ya maandalio, wakuu wa makuhani na Mafarisayo wakamkusanyikia Pilato wakasema,
Bwana, tumekumbuka kwamba yule mjanja alisema alipokuwa akali hai, baada ya siku 3 nitafufuka. Basi amuru kwamba kaburi lilindwe salama hata siku ya tatu, wasije wanafunzi wake wakamwiba na kuambia watu amefufuka katika wafu, na udanganyifu wa mwisho utapita ule wa kwanza.
Pilato akawaambia,
Mna askari, nendeni mkalilinde salama kadiri mjuavyo.
Wakaenda wakalilinda kaburi salama kwa kulitia lile jiwe muhuri, pamoja na wale askari walinzi.
Nasadiki kwa Mungu mmoja.
Yesu kwa shangwe kama Mesia, yaani mkombozi, lakini waliogopa kumtetea katika baraza la makuhani. Tumwendee Bwana.
Ee Mungu Baba, utuondolee hofu na utuimarishe ili tuweze kusimama upande wa Yesu Kristo na kumshuhudia kama mkombozi wetu mbele ya watu. Tumuombe Bwana. Ee Mungu Baba, utuonyeshe njia ya kuwa Wakristo katika maisha yetu ya kila siku na kuepuka kuwa Wakristo wa Jumapili tu. Tumuombe Bwana. Ee Mungu Baba, wakati ule Wayahudi walikushangilia kama mfalme wao, utupe moyo wa kumkiri Yesu kama mfalme anayetawala maisha yetu. Tumuombe Bwana.
Shangiliwa kama mfalme alipoingia Yerusalemu. Tusaidie tusimkiri kuwa mfalme wetu kwa midomo, bali tumshuhudie pia kwa matendo yetu. Anayeishi na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu daima na milele.
Vivyo hivyo baada ya kula akatwaa kikombe, akakushukuru tena, akawapa wafuasi wake akisema, twaeni mnywe nyote, hiki ndicho kikombe cha damu yangu, damu ya agano jipya na la milele, itakayomwagika kwa ajili yenu na kwa ajili ya wengi kwa maondoleo ya dhambi. Fanyeni hivi kwa ukumbusho wangu. Tutangaze fumbo la imani.
Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Naomba tukae kimya tusikilize matangazo ambayo ni ya muhimu sana kwa kipindi kijacho. Leo Dominika ya Matawi ya tarehe 29 mwezi huu wa 3 mwaka 2020.